Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, karibu tena kwenye updates uweze kufahamu vitu vingine ambavyo vimetufikia. Of course tunafahamu kuhusiana na issue ya mchekeshaji lakini mwigizaji Idris Sultani ambaye anakabiliwa ama anatuhumiwa na kesi ambayo inamkabili ya kujifanya rais, kwa mujibu ambavyo taarifa zilitoka siku ya jana. Sasa aliachiwa kwa dhamana, lakini pia kuna masharti ambayo aliweza kupewa kupitia kwenye dhamana hiyo. Leo tena ameripoti kituo cha polisi Central. Imekuwaje ama kitu gani ambacho kimeendelea? Join na mimi kupitia hapa Dundee TV ili uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Ripoti zote na information zote pamoja na updates kibao ambazo zinatoka, basi kwa urahisi zaidi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. As you know, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kama kawaida, kama tayari umeshakwisha kusubscribe basi tunaenda sawa, lakini kama bado hujafanya hivyo, twende sawa kwa kusubscribe, then baada ya hapo una turn on notification ili uweze kupatiwa, yani ile una turn on notification, kwa sababu utakapoweka taarifa zetu basi zitakuwa zinakufikia ama utapata ujumbe kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Back to the point, Idris Sultan tunafahamu mwigizaji lakini pia mchekeshaji, ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye industry hiyo na anafanya kazi zake hivyo, na baadhi ya watu ambao naweza kusema kwamba asilimia kubwa wanafahamu kama ni wafuatiliaji, lakini kama sio mfuatiliaji ni kwamba ni kijana ama ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye tasnia ya uigizaji, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao naweza kusema kwamba alishawahi kuwa maarufu kwa sababu kupitia shindano la Big Brother, yes exactly, ndo sehemu ambayo alianza kupata umaarufu kuanzia pale na ameendelea mpaka leo. Juzi zilianza kutoka taarifa kuhusiana na mchekeshaji huyo Idris Sultani mara baada ya yeye kuweza kuchapisha picha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuchapisha picha hizo ambazo alikuwa akimuishi birthday Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Na baada ya picha hizo zilivyoendelea kusambaa kwenda viral kupitia social media, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alimtaka mchekeshaji huyo, amzungumzia Bwana Idris Sultani, kufika kituo chochote cha polisi kufuatia msanii huyo kuhariri picha ya Rais Magufuli na kuichapisha kwenye mitandao ya kijamii. Ilitoka nukuu ambayo inasomeka hivi: naona mipaka ya kazi yako huijui, nenda sasa hivi kituo chochote cha polisi waambie Makonda kaniambia nije, utakuta ujumbe wako. Huo ni ujumbe ambao ulitolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, kumtaka Idris Sultan kuweza kujisalimisha ama kuweza kuripoti kwenye kituo chochote cha polisi ili aweze kupewa ujumbe wake. Na baada ya hapo ilikuja ikatoka taarifa nyingine ambayo hii ilitoka kwa RPC wa Kinondoni ambayo alisikika akisema kwamba tunamtafuta, tunaendelea kumtafuta Idris, aende kituo cha polisi aripoti kwamba najisalimisha, nasikia mnanitafuta, halafu ataelezwa anachotafutiwa ni nini. Hiyo ni kutokea siku kama moja hivyo ambayo imepita tokea ishu hii ilivyotokea ama tokea na mambo haya yalivyoweza kuanza kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya hapo ilibidi Idris Sultani aweze kuripoti kwenye kituo cha polisi. Na baadaye tulisikia taarifa ama zilitoka taarifa kwamba tayari ameshakwisha kuripoti kwenye kituo cha polisi na ilibidi Baki Central, na alivyobaki kule polisi, ikatoka taarifa nyingine kwamba walimhoji na kuanzia majira ya saa 5 pale Central mpaka saa 6 na mpaka saa 9 wakaondoka naye. Na walipoondoka naye wanasema kwamba tunapoongea sasa hivi, yani siku ya jana, walikuwa sasa nyumbani wakamalizia kupekua sehemu ama eneo ambalo alikuwa anaishi Idris, alafu wakarudi tena kituoni kwa ajili ya kuweza kumwekea dhamana. Huyo alikuwa ni Benedict Ishabaki ambaye ni wakili wa Idris ambaye anasimamia ishu hii ama yuko na Idris kwenye ishu hii ambayo inamkabili. Sasa Idris anatuhumiwa kwamba kujifanya rais. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitoka ni kwamba walimpigia simu Idris na wakamwambia anahitajika polisi. Amefika saa 5:20 asubuhi. Alipofika wakamwambia anatuhumiwa kwa makosa mawili, moja kusambaza habari za uongo kwenye mtandao na kosa la pili ni kujifanya rais. Alisikika ama alinukuliwa Benedict Ishabaki, wakili wa Idris Sultan. Hiyo ilikuwa ni jana. Kwa hiyo alifanikiwa kuweza kumwekea dhamana ama alifanikiwa kuweza kupata dhamana baada ya kuambiwa kesi yake ama baada ya kuweza kuambiwa kosa hilo, na aliachiwa. Na baada ya kuachiwa kwa dhamana usiku wa jana, muda mfupi baadaye walirejea ama baada ya kurejea kituoni alitokea nyumbani kwake na polisi ambao walikuwa wameongozana naye na kwenda kufanya upekuzi kama ambavyo nilishakwambia pale before. Lakini baada ya hapo alitakiwa tena kuweza kurejea polisi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa tena kama ambavyo ilitoka kutoka kwa wakili wa Idris Sultan Benedict Ishabaki, ambaye alisema kwamba licha ya kwamba msanii huyo ameachiwa kwa dhamana usiku wa jana, atakiwa tena kuripoti kituo cha polisi ambayo ilikuwa ni siku ya leo majira ya saa 2 asubuhi ili polisi waendelee na upelelezi wao kama kawaida. Kwa hiyo imefanyika hivyo ama imekuwa hivyo, na Idris aliweza kuripoti kituo cha polisi kwa maana ya Central Polisi Dar es Salaam. Baada ya kuripoti alikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi, nazungumzia siku ya leo, na hiyo ikiwa ni sehemu ya masharti ya dhamana aliyotajiwa jana Oktoba 31 kwamba licha ya kuachiwa kwa dhamana leo anapaswa kuripoti kituoni hapo. Kwa hiyo ameripoti, na Idris Sultani mwenyewe hajazungumza jambo, lakini wakili wake ama mwanasheria wake ambaye alikuwa naye siku ya leo ndiye ambaye amezungumza na kusema kwamba mnukuu, ni utaratibu tu wa kawaida, alikuwa anatakiwa kuja kuripoti asubuhi, ameripoti. Kwa hiyo kuna maelekezo tumepewa ambayo tutayashughulikia pia, nafikiri tutataarifiana tena wiki ijayo. Mwisho wa kumnukuu Elia Rioba ambaye ni mwanasheria ambaye alikuwa na Idris Sultan leo kituo cha polisi, nazungumzia Central. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo ameweza kupewa na watayashughulikia ama watayafanyia kazi, alafu baada ya hapo ripoti ama taarifa nyingine zitatoka kwa mujibu wa wakili kama ambavyo ameweza kunukuliwa akizungumza. Kwa hiyo kama chochote ambacho kitatoka ama jambo lolote ambalo litakuwa limeweza kuzungumzwa kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea, basi utapata updates. Lakini Idris Sultani mwenyewe hajazungumza jambo lolote mpaka sasa hivi. Taarifa hizi zimekuwa zikitolewa na mawakili wawili ambao ndio wanasimamia ama wanashughulika kuhusiana na ishu ambayo inamkabili ama tuhuma ambazo Zinamkabili Idriss Sultan. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona, lakini kwa sasa hivi ama kwa leo hizo ni updates ama taarifa ambazo zimetufikia na tumeona ni vyema pia uweze kufahamu. Pengine ulikuwa umepitwa ama ulikuwa hujafahamu kitu gani ambacho kinaendelea, basi nimekufahamisha japo kwa kifupi kwenye vile ambavyo vilitokea na mambo ambavyo yanaendelea kila siku. Kuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na updates, information na vitu vingine kibao kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo kwa urahisi zaidi. Jiunge ama join kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa nazo hizi information pamoja na updates kibao. Kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi mchongo umeukamilisha, lakini kama hujafanya hivyo, basi kamilisha mchongo kwa ku subscribe Dan TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani zitakuwa zinakufikia anytime anywhere. For more comments unaweza ku drop hapo chini, ama hiyo ni ngumu pia, una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private, it's okay. Unaweza kuni cheki kupitia kwenye ukurasa wangu pia private wa Instagram na Twitter pekee kwa kuni mention ama kwa kuni follow, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. See you next time.